Ndio mimi nimesema hii Kenya, ile siasa ya zamani, nyinyi mnajua hii Kenya kulikuwa na siasa ya ubaguzi. Hapa Western ilikuwa imebaguliwa, ni kweli ama si kweli? Hapa Western hakuwa na barabara inajengwa, ni kweli ama si kweli? Hakukuwa na affordable housing, hakukuwa na mambo ya hostels, hakukuwa na mambo ya masoko, hatukukuwa na mambo kama ya affordable housing iko hapa. Lakini mimi nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hii Western haitabaguliwa tena, kwa sababu tumesema we want a country where there is equity, where every citizen feels they are members of the same community, where all of us as citizens of this nation believe that we are a common destiny, one people with a shared destiny, the people of Kenya. Watu wa Busia, mimi, watu wa Kakamega na watu wa hapa Bungoma, mimi nawauliza jameni, tuungane. Mnasema tuungane ama tutengane? Bungoma mnasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane? Jameni, tutembee pamoja. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Kimilili hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Bungoma mnaniambiaje? Nyinyi wa Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Ati Kimilili mnasemaje? Hebu nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya Kimilili, nione tutam ya... Hey! Yaani Kimilili mko serious? Yaani mmeamua na msikuwe na wasiwasi. Yule jamaa, yule wa pepo ya ukabila, yule wa pepo ya ukabila na chuki, nishampatia ilani. Hawezi kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Hawezi kutuletea ukabila mahali popote Kenya hii. Mimi nimemwambia hiyo wizi yako ya kuibia mpaka hata wajane na mayatima, hiyo ukora anafanya mpaka watoto wetu wanawaharibu na kuwaua. Mimi nimemwambia hiyo tabia hakuna nafasi katika taifa letu la Kenya. Na wewe nitakufurusha mimi, hawa watu nitawanyorosha kwa sababu hawana nafasi katika Kenya hii. Mimi niwaulize, hawa watu wa tabia mbaya niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Hawa watu nimewaambia mimi nitamalizana na nyinyi asubuhi na mapema. Ama namna gani hapa Kimilili? Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Nyinyi tutatembea pamoja? Kimilili tutatembea pamoja? Na huyu Didmus, na huyu Didmus. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kimilili, mbona mnakaa kama mko na mpango? Mko na mpango na huyu jamaa? Mko na mpango na huyu jamaa? Mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Ati mpango gani? Gavana ya wapi? Yaani sikizeni. Si mumesikia kuna wanaume wengine hapo wanasema ati mimi nimekonda. Sasa mimi nimekonda kama Didmus? Eh? Ama namna gani? Si unajua mtu kama mwili ni kidogo akili iko noma. Ama namna gani? Bungoma hoye! Bungoma hoye! Niko na viongozi wenzangu hapa. Niko na ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, atusalimie.
Kimilili oye! Bungoma oye! Bana mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Mwasangalile! Muli moyo! Mwasimile khubona omwami. Mheshimiwa Rais, mimi nilisomea shule.
Tukakuja huko Teso, tukaenda Khwisero, tumerudi hapa na tutazunguka Kenya hii, tutazunguka Bungoma hii, Western hii, mpaka tuone ya kwamba sisi zote tuko laini moja. Na nataka kuwaomba ndugu zangu, vile tulisema 2022 watu wa Bungoma tukasimama imara, tukasema tutatembea na Ruto, na mkaangusha kura zenu zote kwa Rais Ruto. Sasa tunarudi kuwauliza tena, kazi mnaona inafanywa. Wakati tulipiga kura hatukuwa na National Polytechnic yoyote. Sasa tuko na mbili, na rais, wakati tulikuja hapa maombi, uliahidi ya kwamba shule yetu ya Matiri pia inakuwa National Polytechnic. Kimilili oye! Kimilili oye! Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Na dawa ya deni, dawa ya deni. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, hiyo polytechnic yetu utupatie ili tuweze kuendeleza kufundisha watoto wetu. Barabara zetu Mheshimiwa Rais, najua tuko na pesa kwa budget, lakini kuna barabara kutoka Bungoma kupitia Bokoli Kimilili, contractor amezembea, contractor amezembea. Nyoroshe kiboko hiyo barabara ikwishe kwa njia ya haraka. Pia Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bungoma na kushukuru sana. Ulikuwa na nafasi ya level 6 hospital mbili Kenya hii, moja ikaenda Kericho, ingine ikakuja Bungoma. Watu wa Bungoma wanakushukuru sana. Kutoka leo wananchi, hii hospitali ikiisha, mkienda Eldoret mnaenda starehe, matibabu itakuwa hapa Sichei. Kila mtu ataenda hapo matibabu, tukienda huko tuende mambo ingine. Jambo la tatu, mama, tukushukuru. Zamani tulikuwa tunaenda Kisumu, tunaenda Nairobi kutafuta passport. Sasa passport inapatikana hapa Bungoma, na nitaambia ofisi yako, kwa sababu tuna Huduma Center hapa, wanaweza kufanya collection of data hapa na kupeleka Bungoma kuprocess passport. Watu wanakuja hapa wanalipa, alafu passport zinatolewa Bungoma. Hiyo itasaidia wananchi wetu sana. Jambo la nne, ndugu zangu, sisi ni wakulima na region yetu hii tulikuwa tunalima kahawa sana. Wakati rais aliingia, bei ya kahawa ilikuwa karibu shilingi 30 40 kwa kilo. Sasa imefika 160. Ninawaomba wale wenye mashamba, tuko na mvua ya kutosha, tuko na rotuba ya kutosha, tuingie hiyo ukulima ili tuweze kuweka pesa mfukoni. Jambo langu la mwisho ni kuwasihi ndugu zangu wa Bungoma na Western kwa jumla, tuko hapa na gavana wa Kakamega na ndugu yangu Oparanya. Tunataka region yetu tutembee pamoja, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, Trans Nzoia, tusimame pamoja ili 2027 tuinue Rais Ruto second term awe 10 bila break. Alafu ikifika 2032 yeye naye atasimama nyuma yetu kutuinua sisi tuende mbele. Tutakuwa hivyo. Sasa Bungoma mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione tutam ya Rais Ruto, tutam, tutam, tutam. My brothers and sisters, my brothers and sisters, I stand before you and covenant with you and promise you that we will walk together, that we will love each other. And I want to assure you, I love you for free because you have given me the love that I deserve. Wela mulindeko, wela mulindeko, murio muno.
Jameni, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Weta, wacha niseme kusema ukweli, amesimama kidete. Ile kazi yote tumefanya, sheria yote tumefanya, bajeti yote tumepitisha, Bila ya huyu mwanaume haingekuwa imepita. Tafadhali mpigie makofi jameni huyu jamaa. Huyu Weta anatosha ama hatoshi bana? Anatosha ama hatoshi? Sikizeni. Mambo yote tumepitisha pale bunge. Mimi nikijua Weta ako pale, mimi naenda nyumbani nalala, najua kuna mwanaume atasimama na mambo itapita. Wape makofi ya Weta jameni. Wacha niseme akiwa hapa, nisiseme baadaye. Hapa sasa tuko na ndugu yangu Mheshimiwa Kufuelanga. Wapi nduru ya Kenneth Makelo Lusaka?
Two term. Mheshimiwa Rais, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Bungoma kukaribisha hapa Bungoma tangu jana, na niunge mkono mambo spika wetu amesema kwamba Matili ilianzishwa 1959 na imekuwa ikipanda polepole, saa hizi imefika level ya kuwa National Polytechnic. Na nikushukuru pia kwamba wiki jana wame hand over site ya kujenga hostels pale ikiwa inafanywa na serikali yako. We must thank you for that. Mheshimiwa Rais, pia jana najua ulitoa amri hii barabara ya kutoka Sikata kuja paka Bokoli kuja Kimilili, mwanakandarasi afanye kazi haraka sana. Tukuulize pia Mheshimiwa Rais, ile barabara imezungumziwa sana ya kutoka Birigidia kutoka Naitiri Misikhu mpaka Lugulu. Mheshimiwa Rais, harakisha huyo jamaa malize. Sisi kama county government tunamalizia upande wa Naitiri kwenda mpaka upande wa Birigidia. Nataka pia nishukuru Mheshimiwa Didmus kwa Huduma Center ambayo ametuletea hapa. Kazi itakuwa sasa rahisi, watu watakuwa wanaenda hapa. Na Mheshimiwa Rais, niseme hivi kwa wale ambao wanafikiria kwenda Singapore ni ndoto, hii ni ukweli. Ile Singapore ilifanya ikakuwa vile ilivyo, ilikuwa mambo ya affordable housing ambayo umeleta hapa, ilikuwa mambo ya infrastructure ambayo una fix, ilikuwa mambo ya education, kuunganisha ile education tunapata na job market, ile kazi ambayo TVETs ambazo unatengeneza katika Kenya hii, na sio hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo tunataka kushukuru na kusema kwamba come next year 2027, 10 bila break. Na hawa hakuna mtu amesurutisha mtu kuja hapa. Chief hajasimama na kiboko, hakuna mtu amesimama na kitu, watu wamekuja hapa. Eka afisa echa okirola bungati wama nyorise echa. Wacha nione two term. Two term. Two term. Two term. Kimilili hoye. Kimilili hoye. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais.
Wacha nimuite Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri wetu wa mambo ya cooperative. Huyu jamaa ndiye atatusaidia kupanda mkahawa.
Kimilili oye! Kimilili oye! Mheshimiwa Rais, yangu itakuwa fupi. Kwanza nataka nikushukuru sana yale umefanyia watu wetu wa Western. Mambo yote umefanya, mimi nimeona, na mimi nimekuwa kwa siasa miaka 25. Mimi sijaona maendeleo kama haya ambayo wewe umeleta hapa Western. Kwa hivyo mimi naomba wale viongozi wa Western wote tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Najua hapa Bungoma mlikuwa mnaenda huku, ni kule Kakamega mnaenda upande mwingine, lakini saa hii tumeamua kuanzia Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, tutakuwa kitu kimoja, tuko pamoja. Tukitaka tuwe politically relevant watu wa Western, mpaka tuwe pamoja, na tuna bahati wakati huu sisi tumekuja pamoja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Tuendelee hapo hapo. Asante sana kunyorosha mambo ya miwa. Miwa ilikusumbua miaka mingi, wewe umekuja umenyorosha. Pia mambo ya kahawa, vile Wetangula amesema, nataka mpande kahawa kwa wingi. Mambo ya kahawa rais amenyorosha. Coffee Bill, Coffee Act imepita, Cooperative Bill inakuja, hiyo itasaidia watu wetu wote. Na sijaona watu wengi kama leo. Wacha nikuambie, vile tumetembea, nimeona watu wa Bungoma mko pamoja. Haya, mjipigie makofi kwa kuwa pamoja, na mpige makofi kwa sababu Western sasa tuko pamoja.
Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto!
Haya, niko hapa na seneta wetu. Wapi nduru ya seneta Wakoli?
Hapo sawa. Mheshimiwa Rais, Wasale Mlembe, Mwasangale President, niseme nisiseme, ninyoroshe nisinyoroshe? Mheshimiwa Rais, wanabiashara wako hapa Kimilili, kina mama na mama maboga na wote, yaani vile umetaja soko 20, mimi kwa niaba ya watu wa Kimilili, moja ya hizo soko ambazo zitajengwa, Mheshimiwa Spika, wajenge hapa Kimilili kama vile wanajenga Chwele. Mheshimiwa Spika and Mheshimiwa President, hapa kando yako kuna hospitali ya Kimilili ambayo watu wa Kimilili miaka nenda miaka rudi wanaomba ifanane kama hospitali ya Webuye na hospitali ya Bungoma. Atupatie asitupatie? Atujengee? Mheshimiwa President, hawa vijana ambao wamepiga shangwe na vigelegele, vijana wa Kisiwa, vijana mpo? As many of the opinions say aye. Mheshimiwa President, the deal is done. Niendelee nisiendelee? Hiyo ni Kisiwa na Matili Polytechnic. Watu wa Matili mpo? Asante Mheshimiwa President. Hapa Kimilili kuna cooperatives nyingi na hawa watu wanasema bei ya kahawa imekuwa inawasumbua. Mheshimiwa Oparanya, tutakuja ofisi yako ulete mbegu na pembejeo za kahawa, watu wa Kimilili wapande na tusonge mbele. Nikimalizia, kule Ukambani, kule Northeastern wako wanachimba dams wakipelekea maji watu kwa maboma. Watu wa Kimilili mnataka maji? Maji ya kunywa ama maji ya uzima? As many of the opinions say aye. We know Chayanga Ruto wefwe. Mundo Chayanga Ruto wefwe. Mheshimiwa, nikisema Ruto unasema two term. Ruto! Ruto! Wakoli! Wakoli! Nione vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili. Asante sana.
Jana nilikuwa kule Koika, tunaelewana? Tumekubaliana tunawapatia pesa 2.1 billion ya maji ya phase 2 ya hiyo Koika ambayo italeta maji ifike Kimilili, ilete maji ifike hapa chini Webuye, na tuhakikisha kwamba sehemu hii yote. Jana niliweka mfereji kilomita 88 na mimi nimesema hiyo maji phase 2 ambayo inaanza mwezi wa 9 ifikishe maji hapa kwenu Kimilili. Tuendelee ama tuendelee? Hapa niko na Bishop. Bishop Titimas Baraza.
Endalo ino nanuwapanga, ndalo ino nanuwapanga, Ruto yuno nanuwapanga, Ruto yuno nanuwapanga. Kimilili hoye! Mheshimiwa Rais, yule waziri wetu wa zamani, yule wa kutoka huko Kisii,